Nimeibiwa 1,700,000, nimevunjiwa vitanda vyote, milango yote ya chumbani imevunjika, mpaka vitu vingine tunalala chini na watoto. Vitanda, viti, vyombo, wamevunja vunja kila kitu ndani, milango.
Siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 kuna vitu vilitokea hapa kwamba jirani zangu walikuja maaskari hapa wakawatolea vitu ndani. Kwa hiyo ina maana ulikuwepo umati wa watu umejaa sana kushuhudia hili tatizo lililotokea hapa mtaani.
Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa Magomeni Kagera, kata ya Ndugumbi, kwenye mgogoro wa ardhi na nyumba kati ya Emmanuel Mbilinge pamoja na Juma Ali Kanyoni na Jamila Tamimu, tukio ambalo limezua taharuki kubwa na kutolewa vyombo ndani. Nini kimekuwa? Nini chanzo? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu hapa hapa Global TV. Twende pamoja.
Naitwa Juma Ali Kanyoni.
Nini kimetokea?
Kilichotokea ni sisi, mimi na jirani yangu tumenunua hapa, aliyotuuzia ni Said Rashid hapa Magomeni Kagera, kata ya Ndugumbi.
Mmenunua nini?
Nimenunua nyumba, nimeinunulia mahakamani, nikaja serikali ya mtaa, na huyu Said Rashid alikuwa balozi wa serikali ya mtaa ya Ndugumbi, na wakanithibitishia, wakanipa barua wakiniambia kwamba hakuna tatizo wala hakuna shaka. Nikanunua nyumba hii ambayo ilikuwa inaishi mke mdogo wa Said Rashid. Wakanipa barua ya kufanya umiliki wa Said Rashid kuja kwangu.
Said Rashid ni nani?
Said Rashid ndo alikuwa mumiliki wa eneo hili. Kwa hiyo Said Rashid haikupita miezi hata miwili akawa amekufa mwaka 2008. Alivyokufa huyu mwenzetu ambaye tuko watu watatu alituuzia, Manuel Mbilinge, Jamila Tamimu na mimi Juma Ali Kanyoni. Akabidi huyu bwana aende mahakamani akatufungulia kesi 2013 kwamba ili eneo marehemu alikufa amemuuzia. Baada ya kutuletea notisi ya kututoa ikizungumzia jina la Said Rashid na Manuel Mbilinge, tulienda mahakamani, ilikuwa 2013.
Na ilikuwa mwaka gani? Kwa hiyo baada ya 2000, miaka mitano baada ya kuuziwa nyumba na aliyekuwa anamiliki nyumba kufariki.
Baada ya kuwa amefariki, basi tulitoa vielelezo vyetu. Nilikuwa na leseni, Said Rashid alinipa leseni yake ya makazi, nilivyobadilisha nikapata leseni yangu ya makazi. Tulikwenda mahakamani tukaonyesha wote wawili na jirani yangu leseni zetu za makazi. Kilichoamuliwa, aliulizwa yeye leseni ya makazi hana, akawa na barua ambayo aliuziwa 92 inazungumzia shilingi 2600 kwamba alinunua, na ile barua inazungumzia kwamba aliuziwa kieneo bustani ambayo bustani hiyo amejenga kijumba chake anaishi. Sasa tulivyokwenda, alitoa hukumu kwamba kila mmoja akakae eneo lake, kwa sababu hiyo tuuzia ni marehemu, halafu alituuzia wote kihalali, kila mmoja akae eneo lake. Huyu bwana hakulizika, alikata rufaa mahakama kuu. Alivyofika mahakama kuu
Kwa hiyo kwenye mahakama ya kwanza nyinyi mlimshinda.
tulishinda.
Ya hukumu yenyewe iko wapi? Ya mahakama ya kwanza
Ripoti ya mahakama kuu, mahakama ya kwanza hii hapa, hii hapa, tumeshinda kwamba kila mmoja akakae eneo lake.
kwamba mmeshinda.
Hii hapa.
Baada ya kushinda hapo nini kiliendelea?
Alikata rufaa, hakulizika na ule uamuzi aliyokuwa ameutoa mheshimiwa.
Alifanya nini?
Alikata rufaa mahakama kuu. Mahakama kuu tulivyofika, alimtoa mwenzangu akidai kwamba hataki kuendelea naye kesi. Tukabakia na mimi, kamuuliza kwa nini unamtoa, na yeye ndo alikuwa mshtakiwa namba 1. Akasema nimeamua hivyo. Ilibidi mpaka amwambie kwamba wewe ni tapeli. Huyu bana aliandika barua akimwandikia jaji kiongozi kwamba hana imani na huyo jaji. Ndipo kesi tulibakia naye mimi, tukaendelea na kesi mpaka mbele ya mheshimiwa Duomba vielelezo. Mimi nilivyotoa vielelezo vyake, yeye akaambiwa atoe vielelezo, hakuweza kutoa vielelezo. Alitoa barua imeandikwa kwa mkono, ndipo jaji alitupilia mbali maombi yake mwaka 2016.
Ni mwaka gani huo? Miaka 6 baada ya kuuziana nyumba.
Sasa huyu bana hakulizika, alikata rufaa. Alivyokata rufaa toka mwaka 2019, mwaka jana mwezi wa pili aliandika barua mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, Huyu bana akajitoa kwamba hataki kuendelea na kesi, ambayo barua nani hii hapa barua kwamba hataki kuendelea na kesi.
Kwamba kesi zimeisha, kila mtu aishi na maisha yake
Akasema sitaki kuendelea. Sasa kilichotushangaza, mimi nikiwa nimevunjika mguu, nimegongwa na pikipiki hapo Sinza, nilikwenda kuugulia nyumbani Tabora. Nilivyokaa kule miaka mitatu, sijui aliona kama vile labda nimeisha kufa sitarudi. Amerudi tena kutufungulia kesi kwamba alishinda mwaka 92 kesi iliyofunguliwa 88 ambayo sisi hatuijui, na mpaka leo tumepeleka maombi tukipinga kwamba sisi hiyo kesi hatuijui na hatujawahi kushiriki. Hakimu aliyokuwepo kutusikiliza kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametusikiliza na tumepangiwa tarehe 20 na ngapi, ametusikiliza. Tumekuwa na imani kwamba tunaweza na tukapata haki yetu, ambayo leseni yangu ya makazi mimi ni hii hapa. Huyu bana hana hata barua ya serikali ya mtaa, anatuendesha serikali ya mtaa, hana barua. Siku ambayo tulikuwa tukutane mahakamani tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu, huyu bana yeye badala ya kuja mahakamani alibakia huku nyuma, kaenda kachukua madalali, kachukua polisi, walikuja wakavunja nyumba hapa nyumbani.
hapa nyumbani.
Vyombo mpaka leo viko nje, vitanda vyote wamevunja, tunalala chini na watoto. Wamevunja vunja, hawakuchukua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala mjumbe, hawajamshirikisha. Ndipo diwani alipokuja, nikamuonyesha nyaraka zangu, akasema mimi nilikuwa mwanasheria, hakuna sijawahi kuona mtu anashindwa mahakama ya juu anarudi chini, mtu akishindwa chini anakwenda juu. Sasa tunajiuliza, maana hatuna imani na huyu bana anatumia fedha kwa sababu ili eneo kuna mwekezaji anataka ile eneo. Mimi mwenyewe nimeshaijiwa mara tatu hapa, nikiulizwa unauza mzee, nikamwambia hii sehemu siuzi, na matatizo, siwezi kuuza. Wakaondoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa tunajiuliza tukimbilie wapi? Nilisha kwenda kwa mkuu wa mkoa, nilisha kwenda kwa mkuu wa wilaya, na nyaraka zote ninazo ambazo nilizokwenda kwao nikilalamika wanipe msaada. Hii hapa barua nimeandika, hii barua nikiambatanisha na nani zangu zote ni kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi. Unaona, nilimwandikia mpaka jaji mkuu, jaji mfawizi na ni jaji kiongozi na msajili, lakini msaada hakuna. Sisi hatuna fedha, tulishahangaika sana zidi ya kesi hii, hata ile nani kuweka wakili tumekuwa na hali mbaya mbaya mbaya. Juzi juzi Wasamaria wema ndo wametusaidia, ndo tumejaribu kutafuta wakili ili aweze kutusaidia baada ya huyo hakimu, Mungu ampe maisha marefu, kutuambia kwamba wekeni wakili. Tulikwenda Taula walituandikia wakatuandalia, lakini hawafiki mahakamani. Sisi mambo mengine ya kisheria kweli tunakuwa hatuyajui. Tulipeleka mara ya kwanza tukaambiwa imekosewa, mara ya pili tukaambiwa hakuna kiapo. Hii ya safari hii ndo tumejaribu kutafuta wakili, tumemuweka kwa Wasamaria wema, wametusaidia. Mungu awape maisha marefu. Kusema ukweli, tunahangaika hivi. Tulikuwa tunatafuta waziri wa ardhi aweze kutusaidia, asiende Kariakoo wape awaulize wakuu wa wilaya serikali zetu za mitaa, jamani, na sisi tunamhitaji, namna ya kumpata tunashindwa.
Kwa maana ya waziri wa ardhi Jerry Silaa.
Wa ardhi tutoe vielelezo vyetu. Huyu bwana akitoa vielelezo vinavyoonyesha ni kweli alinunua hapa, ana vielelezo, sisi tuko tayari kuachia hii sehemu tunayoigombania. Lakini kama sisi tutakuwa na vielelezo, ukweli tunaomba tupatiwe haki. Tumeisha choka, tunalala nje, tumelala nje siku mbili, ndo diwani akaja akatuingiza ndani. Na hii yote ni kwa sababu najua kwamba hatuna fedha, sisi ni wanyonge na watoto wanasoma. Huyu ndo mwanangu wa mwisho, wanasoma shule, wanataka kula, wanataka nini. Sasa hivi nilikuwa nimevunjika vunjika, nimegongwa, nimevunjika, sina uwezo wowote wa kufanya kazi na kuingiza fedha.
Ndio zile picha ambazo ulikuwa umenionyesha.
Zile picha
Kwa maana pale wakati umevunjika mguu na uko hospitali ukiwa unajiuguza, umesema ndio yeye alikuwa.
alivyosikia kwamba nimekwenda Tabora nyumbani kupumzika ili nitibiwe nikiwa huko nyumbani, basi walijua kwamba nimekufa. Picha hizi hapa. Hizi hapa picha, nilivunjika mguu, ulivunjika mara mbili.
Aha.
Kusema ukweli, tunaomba serikali itusaidie tusidhulumiwe chetu huku tunazimiliki kihalali hizi nyumba. Kama na vielelezo kama tulivyokuwa navyo, tuko tayari sisi kusema ukweli kuachia hizi nyumba kama atakuwa na vielelezo. Ngoja nionyeshe hii barua ambayo anasema kwamba yeye ndo hati yake, ambayo ndo mpaka mahakamani wanaijua. Tumechoka, tumechoka. Hii ni barua niliyonunulia mahakamani. Hii hapa. Na barua yangu ni hii hapa, na serikali ya mtaa ikanipa nani? Ikanipa barua ya kwenda kufanya umiliki wa Said Rashid kuja kwangu. Nimekwenda juzi ardhi, nilipowaambia waniandikie barua niweze kupeleka mahakamani niwadhibitishie kwamba jamani, hii sehemu ni yangu. Wakasema tulishakupa leseni ya makazi. Kwa nini wamevunja nyumba zetu tukiwa na stop order ikiwa inawaambia kwamba wasifanye kitu chochote kutekeleza? Sasa huyu bana kwa sababu anatumia fedha, kusema ukweli, huyu bana anatutapeli, ni tapeli, anashirikiana na wajomba zake hapa wanatutapeli. Hizi ni nyumba zetu halali. Huyu bana sehemu aliyouziwa kisha tufanyie hivi anahama nyumba yako, ukiangalia unaweza ukasema sio mtu mwenye akili timamu zimeenea. Amehama na kuhama.
Baada ya hilo tukio la kuja kuwatolea vitu ndani.
Baada ya hilo tukio nimekwenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi wakaniandikia hapa. Nilivyokwenda pale wakaniambia nenda ukalipie leseni yako ya makazi ya ardhi. Nimekwenda nimelipia, wakaniambia wala usiwe na wasiwasi kwamba hili ni eneo lako halali. Lakini je, niache kuwa na wasiwasi nini? Wamevunja vunja kila kitu. Hebu angalieni hii hati yake. Hii hati yake jamani. Hii hati yake toka 2000 na ngapi, anataka kuchukua nyumba zetu mbili na ya kwake. Imeandikwa shilingi 2600. Serikali ya mtaa hana hata muhuri wa serikali ya mtaa.
Na wewe mwaka huo ambao ulinunua nyumba ulinunua kwa shilingi ngapi?
Nilinunua milioni 3. Hii hapa inaonyesha nilinunua milioni 3 nikakarabati. Hii hapa. Hii hapa nimenunua milioni 3. Huyu mwenzangu yeye alinunua mwaka 2008. Kavunja nani, kilikuwa ni kinani kibustani tu akajenga, ndo anaishi toka 2008. Leo huju mtoe mtu useme kwamba eti ni eneo lako.
Siku ambayo wanakuja sasa kutoa vitu, waliwakuta mpo hapa nyumbani au ilikuwaje?
Hawakudukuta wala serikali ya mtaa hawajapitia, na ndio maana mwenyekiti akanipa barua ya kwenda kufungua kesi. Nilivyofika nilitishiwa, sikufungua, nikaja mpaka leo barua ya mwenyekiti ya serikali ya mtaa hii hapa. Alikuwa amenipa kiambiwa na diwani kwamba nisaidie nipate hiyo barua nikafungua. Nimeibiwa 1,700,000, nimevunjiwa vitanda vyote, milango yote ya chumbani imevunjika, mpaka vitu vingine tunalala chini na watoto. Sina uwezo sasa hivi wa kununua hivyo vitu. Sasa tufanyeje? Tunaomba Mheshimiwa Rais. Nimeisha kwenda mpaka Lumumba. Lumumba wakatuambia kwamba Makonda hayupo. Nilikuwa bado nasubiria, nikasikia kwamba amepata ukuu wa mkoa Arusha. Hakuna sehemu ambayo mimi sijaenda, kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi. Mimi kuanzia mpaka mjumbe wangu wa shina, mwenyekiti wa serikali mtaa, wanasikitika hiki kitendo huyu bwana anazidi kutufanyia. Aliitwa kwa mkuu wa nani? Kwa mkuu wa wilaya na msaidizi wake. Hakuja, yani anajifanya yeye ni nani. Baada ya kuja sijui walichoongea na yule bana, kweli hajatusikiliza tena, kwa sababu ukienda popote pale wanakuambia huwezi ukazungumzia swala liko mahakamani. Sasa tukakimbilie wapi? Kwa hiyo ina maana tuwe tunadhulumiwa hivi hivi tunani, kwa sababu swala liko mahakamani. Na sisi tulisha kwenda mahakama ya juu tukapata haki. Ameandika barua ya kujitoa kwamba hataki kuendelea na kesi. Kinachomrudisha mahakama ya chini. Mtu akishindwa anakwenda mahakama ya juu. Kilichomrudisha na nini? Tunaomba serikali ichunguze huyu bana, anashindwa mahakama kuu na kesi ni ile ile criminal case number iliyofunguliwa 88 ikahukumiwa 92, na hiyo hukumu yenyewe imekuja kuandikiwa Kisutu, maana hiyo tulikuwa hatujaandikiwa tupewe. Hii hapa hukumu ya 88 inazungumzia jina la Saidi Rashid Manuel Mbilinge, wala haizungumzii huyo wala mimi. Jamani, tulishasema mbele ya hakimu tukasema, mheshimiwa, hatujui hiyo kesi wala hatujashiriki. Tunaomba serikali itusaidie. Nilishamwandikia msajili, nilishamwandikia jaji mkuu, nilishamwandikia mkuu wa mkoa, nalalamika, nakimbia sehemu zote. Naomba mheshimiwa wa ardhi, Tusaidie, tusaidie. Tuma hata wasaidizi wako, hata mkuu wa wilaya afike hapa, angalie eneo tunalogombania. Anadai kwamba hapa ameandika heka 2.5. Hii hapa ploti namba 138. Amenunua shilingi 2600. Mwandishi wa habari, mimi nitakupeleka eneo letu, nyumba zetu zina nani, uangalie. Je, hii sehemu inayozungumza na iliyoandikwa kwenye hukumu nampa ushindi, kuna ploti 2.5 nani heka 2.5. Na hapa ni majengo holela, hakuna mtu mwenye nani mwenye kusema kwamba na kiwanja cha nani kikubwa. Tutakuonyesha eneo analoishi mwandishi wa habari, uangalie we mwenyewe ushuhudie. Uongo unapelekwa mahakamani, ubovu wa mahakama zetu hawafiki kwenye eneo wakaangalia kinachoongelewa. Mtu anaandika anapeleka, mnajibishana kwa maandishi, inatolewa hukumu juu kwa juu. Huyu bwana ni tapeli, anataka kutudhulumu, hana heka 2.5 na huyu bwana alikuwa anakaa nyumba hii, alikuwa amekaribishwa na mzee Saidi, akamuomba niuzie kibustani hicho. Hata kwenye nani ya mauziano hii inazungumzia hii hapa kibustani ndicho alichouziwa hapa. Lakini huyu bwana baada ya kuona Saidi Rashid amekufa anatudhulumu. Huyu mama amerisi kwa mama yake, mama yake amekufa na pressure. Sababu hii ya huyo bana, huyo ndo msimamizi wa mirathi.
Pole sana.
Hebu angalia.
Sawa. Wewe ni baba wa watoto wangapi
Na watoto 6 na wajukuu wako kama 4. Yaani hapa tunaishi watu 12 na mpangaji huyu. Huyo hapa. Ilibidi nipangishe kwa sababu hali yenyewe ndio hivyo tena. Hata yeye wakati wanakuja kutoa vitu walitoa na yeye vitu nje wamevunja vunja nini? Hivi vitu vyote bako viko nje walivunja, hatuna kitanda hata kimoja, milango yote ya ndani kwenye vyumba yote wamevunja vunja.
na unafanya shughuli gani?
Nilikuwa najishughulisha na biashara hapo ndogo ndogo hapo Tandale. Lakini sasa hivi kama unavyoniona hali yangu ya mguu, huu mguu unaona nilivunjika mpaka mifupi ikatokea hapa. Huu mguu ulikuwa umevunjika hivi kabisa. Unaona?
Pole sana.
Sijafanya shughuli yoyote.
Tukumbushe jina lako, majina yako yote matatu, na hapa ni eneo gani?
Naitwa Juma Ali Kanyoni, mkazi wa Ndugumbi, Kagera Mikoroshini.
Mimi naitwa Amina Abdalla Almasi, ni mjumbe wa shina namba 14, kata ya Ndugumbi, Kagera, mtaa Kagera Mikoroshini.
Unafahamu nini kuhusiana na hili sakata la hawa wananchi wako wa eneo hili, ugomvi na jinsi ambavyo kitu ambacho kinaendelea kutokana na sakata zima la hizi nyumba tatu?
Kwa kweli mimi sio kwamba nafahamu najua undani, sawa, ila siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 kuna vitu vilitokea hapa kwamba jirani zangu walikuja maaskari hapa wakawatolea vitu ndani. Kwa hiyo ina maana ulikuwepo umati wa watu umejaa sana kushuhudia hili tatizo lililotokea hapa mtaani. Na mwenyewe Emmanuel Mbilinge alikuwepo na watu wengine walikuwepo, akidai kwamba hizi nyumba za kwake.
Na wewe kama mjumbe ulipata taarifa yoyote kwamba kuna tukio ambalo linakuja kutokea, kwa maana kuna taarifa ambayo inaruhusu wafanye hivyo walivyokuwa wanavifanya?
Kwa kweli sikuwa na taarifa yoyote, kwa sababu mimi nilikuja kwa jirani yangu hapa akawa ananiambiaje, naomba unisaidie kuanika nguo kidogo, ndo nastukia na mimi maaskari, lakini nilikuwa sina taarifa.
Ulifanya nini kama mjumbe?
Mimi kama mjumbe nilipiga simu kwa mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kumwambia kwamba mbona katika eneo langu kuna maaskari wamekuja na jirani zetu wanatolewa vyombo ndani. Mwenyekiti jibu lake aliniambia kwamba yeye hafahamu kitu chochote.
Na je, mwenyekiti baada ya kumpa hizo taarifa alikuja kuwatembelea hao wananchi wake kwa maana ya kuwapa msaada kwa kuwa yeye ndio mkuu wa usalama?
Kwa kweli alikuja diwani jioni, kwa sababu yule ni mtu wa kazi, siwezi kulaumu, lakini alikuja diwani. Alivyokuja diwani ndio akawaambia kwamba ingieni ndani, yaliwekwa makufuli kila kitu, ikabidi milango ivunjwe, watu waingie ndani.
Baada ya hapo nini kiliendelea mjumbe?
Yaani kilichoendelea kuhusu
Baada ya kuruhusiwa kuingia ndani, je, huyo mwenye aliyekuwa anasema nyumba ni za kwake alirudi tena akurudi?
kurudi tena mpaka leo sielewi.
Nadhani ni kwa nini?
Na hiyo siku ambayo iliyotokea ilo tukio ilikuwa ni siku ya mahakama.
Lakini yeye akawa hakwenda, nasikia mahakamani, ndio hivyo basi.
Tukumbushe jina lako mjumbe.
Amina Abdalla Almasi.
Tumezungumza na mjumbe Amina Abdallah Almasi hapa maeneo haya kwenye sakata hili zito la kusikitisha la wananchi ambao wanadai haki zao za msingi, ambao wanaambiwa wahame na wamevunjiwa nyumba zao na kutolewa vitu nje, na sasa hivi wanalala kwa shida sana. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.